Asante sana Mheshimiwa Neema Lugangira. Mheshimiwa Jerry Slaa atafuatiwa Mheshimiwa Anatropia na Mheshimiwa Martha Mariki ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kunipa nafasi kuchangia bajeti hii ya Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Spika, kwanza niipongeze sana serikali, niungane na wabunge wengine kuipongeza kwa kazi kubwa iliyofanya katika usambazaji wa umeme wa REA, na sisi wabunge wa majimbo ya mijini tunanufaika na usambazaji wa umeme wa mradi wa Peri-Urban kwenye kata zote za jimbo la Ukonga na kazi inaendelea vizuri. Mheshimiwa Spika, mimi ningependa kujikita mchango wangu kwenye maeneo mawili. La kwanza ni ujenzi wa LNG plant kule Lindi. Niipongeze serikali na nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yake ukurasa wa 68 ameelezea hatua zilizofikiwa na mipango ya serikali ya kuhakikisha ujenzi huu unakwenda kwa kasi ama mazungumzo baina ya serikali na wawekezaji yanakamilika kwa wakati kama vile Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyoelekeza. Niipongeze serikali kwa kutumia timu ile iliyopata uzoefu kwenye mradi wa bomba la mafuta la Uganda ama East Africa Crude Oil Pipeline kuitumia katika negotiation ya mradi huu. Niombe serikali ifanye kila liwezekanalo kuhakikisha mazungumzo haya yanafanyika kwa wakati, lakini katika kuzungumza huko serikali ijitahidi sana kutotumia haraka, lakini kuweka maslahi mapana ya taifa mbele. Tayari kwenye hotuba ya waziri ameelezea kwamba tayari ufidia ya eneo imeshafanyika. Sasa zile hatua zilizobaki, zile hatua za pre-FEED decision, FEED decision yenyewe, lakini final investment decision na mpaka mradi uanze zifanyike kwa utaratibu mzuri ili taifa liweze kunufaika. Mheshimiwa Spika, ningeiomba vile vile serikali kuishauri wakati negotiations zinaendelea, serikali ifanye micro and macroeconomic study ili kuweza kuona mradi ule pamoja na faida zile za kifedha zitazopatikana kwenye mradi, lakini faida nyingine mtambuka kwenye maeneo yale ya Lindi na Mtwara na maeneo mengine ya taifa letu ziweze kufahamika na kujulikana, ili serikali inapoingia kwenye mradi ule iingie kwenye jambo ambalo ukiangalia mtazamo mzima wa negotiation kwenye open book economic model haziangaliwi, basi ziweze kuwa covered kwenye micro and microeconomic study. Lakini Mheshimiwa Spika, tujifunze kwa Mozambiki. Wenzetu wa Msumbiji wameanza, wako hatua nzuri sana, na hivi tunavyozungumza mnafahamu vinafanyika vikao vya SADC katika kuangalia hali ya usalama ya Msumbiji. Niombe serikali itumie vikao hivi hivi kuweza kujifunza kwa wenzetu, ili na sisi tufahamu hivi tunavyo negotiate, hatuhitaji msaada wa utaalamu maeneo mengine, hatuhitaji ushauri wa majirani zetu, ili mradi huu uweze kufikiwa na Tanzania iweze kupata mapato. Kwenye ukurasa wa 68, Mheshimiwa Spika, mradi huu utagharimu sio chini ya dola bilioni 30 sawa na trilioni 70 za Tanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, mradi huu ukianza kuzalisha mapato yanakadiriwa kuwa sio chini ya bilioni 3 dola kama trilioni 7 kwa taifa letu. Niombe kuungana na wachangiaji wa jana akiwemo Mheshimiwa Getere, kama itaipendeza serikali, kina Kalemani hawa wakipatikana wawili, mmoja akahangaika na umeme wa REA, akapatikana Kalemani mmoja kuhangaika tu na mradi huu wa gesi asilia, itasaidia taifa kuweza kuongeza kasi na ufanisi katika kutekeleza mradi huu. Lakini Mheshimiwa Spika, niombe vile vile kuchangia waliposema wachangiaji wenzangu. Niipongeze wizara, nimpongeze waziri, naibu waziri na uongozi wa wizara kwa kushirikisha shirika la viwango Tanzania TBS katika kufanya kazi adhimu ya kulinda kodi na mafuta ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, ziko dhana nyingi, wakati mwingine sisi wenyewe wa Tanzania tunapenda kujidharau na kuthamini vitu vya nje. Nikuombe Mheshimiwa Spika, serikali jambo hili itie mkazo, ilifanye kwa ufanisi. Na mimi naomba niseme, waziri wa viwanda na biashara ama serikali kwa ujumla, TBS iwezeshwe iweze kufanya kazi hii kwa ufanisi. Maana hivi tunavyozungumza vifaa vidogo tu vya detection ya vinasaba bado TBS hawajapeleka EWURA. Wizara ya Viwanda na Biashara iko hapa, serikali iko hapa. Mheshimiwa Spika, iweze kuongeza nguvu, jukumu walopewa ni kubwa, iongeze nguvu TBS ifanye kazi hii kwa ufanisi, kwanza kwa usalama wa Mtanzania, lakini pili kwa usalama wa taifa letu, lakini tatu, tunaamini shirika hili ni la kizalendo na la Tanzania, ambapo manufaa yoyote yatakayopatikana Yatakuwa kwa Watanzania. Serikali ifungue macho zaidi, maana inawezekana shirika hili likakwamisha mradi huu ili kuonekana tumefeli kuweza kujenga hoja maeneo mengine.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na kushukuru sana.
Asante sana.